Tunahitaji tuandae wachezaji na hao wenzetu TFF hii ambayo huo kila siku nasema hamuirudii rudii kuisema sana, labda kwa sababu hatuipambi na uzuri kina kakaangu Clifford wao sio kama sisi kina Haji watu wa porojo porojo, lakini mimi ndio ningekuwa mfano niko TFF sasa hivi ningeifanya, ingekuwa kama vile samani Clifford, simaanishi ufani, lakini mimi ningekuwa mimi ningeifanya TFF kuliko FIFA. Kwa nini? Toka uhuru Tanzania kwa wakati mmoja haijawahi kufuzu AFCON, haijawahi kufuzu AFCON ya under 17 wala under 20 wala ya CHAN kwa wakati mmoja. Yaani haijawahi kutokea hata wakati wa kina Tenga, hata wakati wa kina Mzee Mamri. Na bado kuna tournaments nyingi hapa jamaa hao wameshinda, za vijana, za wanawake, si za CECAFA hizi. Hatuisemi semi sana, tunasubiri wateleze ili tuanze kuwashughulikia. Ndio shida yetu sisi kidogo wa Tanzania, tunapenda kuongea negative, lakini inatakiwa isemwe, irudie. Na ndugu yangu Clifford, irejeeni, rejeeni, watu waijue, isemeni, semeni, iimbeni mpaka ijulikane. Kuna watu wamefanya kazi kubwa chini ya Rais Karia, Katibu Kidau, management ya TFF, kamati ya utendaji, tuwapongeze. Leo tunakwenda CHAN. Mwezi wa tatu tunakwenda AFCON ya vijana, mwezi wa pili sio?
Wa pili under 20, wa tatu under 17.
Wa pili under 20. Mwezi wa tatu haijawahi kutokea. Hebu fikiria mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Tumekaa kimya, tusemi wala tutoi hongera. Sasa hongera kubwa ambayo Watanzania watakiwa waifanye ni kesho kuna kusupport timu ya taifa. Na nyinyi kuiandika vizuri leo, kuisema, tuseme wote kesho hatujae. Tuna serikali mpya, waziri wa michezo mpya, naibu wake mpya, tusiwaangushe wakaja kesho pale uwanjani hatujajaa. Na uzuri ni 100% capacity. Hakuna kesho swala la COVID wala nini. COVID tutajipima nje, tutaweka sanitizers nje, lakini pale 60,000 zinaruhusiwa.
Kesho ni siku adhimu ya kuonyesha upendo wetu kama Watanzania, kuonyesha ari ile hamasa na ukubwa wa Taifa Stars kwa namna ambavyo inaweza kukusanya wachezaji wote wa vilabu 20 na vingine hata daraja la kwanza muda mwingine. Kwa hiyo hii ndio sehemu pekee ambayo sisi inatusukuma kuweza kuzungumza yaliyo bora. Na uzuri mechi hii imekuwa ni kwa kiingilio cha chini kabisa, kiingilio cha shilingi 3,000 mzunguko, shilingi 10,000 VIP B na C, na VIP A ni shilingi 20,000. Hii ni kuwapa hamasa, kuwapa ari wa Tanzania kuja kwenye mchezo huo, tufanye kile kilicho bora. Na ndio maana halisi ya Utanzania. Utajivunia nini mwanamichezo? Yaani utatamba vipi? Achana na utimu hizi, hebu tuje kama Watanzania, tuje tuishangilie, tuipe hamasa, tuipe hadhi timu yetu. Hata wachezaji wenyewe wataji feel proud kuona kabisa kwamba uwanja umeitika namna hii. Akiangalia watu anaona kabisa kwamba hii mechi ni mechi ya kirafiki, lakini watu wameamua kuja. Kwa hiyo nawaomba Watanzania tushirikiane kwa namna ya kipekee, sote ambao tutavutika na kesho, siku ya mapumziko kabisa. Kesho sikukuu ni siku adhimu ya kutoka na familia, kwa sababu Taifa Stars inacheza. Kwa hiyo kwa pamoja tufuate kile kilicho bora na tuangalie namna ambavyo talanta za vijana wetu kufuatilia na kuendelea kuwazungumzia katika himaya nzuri. Na upo mwamko mkubwa sana tofauti na zamani. Sasa hivi mwamko ni mkubwa sana, na pia nimshukuru ndugu yangu Haji Manara kwa namna ambavyo anaendelea kuipambania timu ya taifa kwa kupitia kamati ndogo ya hamasa, na swaiba wangu hapa Wilfred Kidau na kamati nzima yote ya hamasa kwa namna ambavyo pia wamewezapo kuninject na mimi niingie kwenye kusogeza gurudumu. Na ndio utu, unapopigania jambo la nchi unakuwa unaingia kwenye himaya sasa ya kwamba wewe ni mpambanaji, na kiuhalisia kabisa mpambanaji halisi ni yule mwenye kupenda cha kwake.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.